Assalamu alaikum warahmatullahi taala barakatu. Nipo katika kijiji cha Kalemela, mkoa wa Tabora. Nimekuja kufungua kisima namba 32. Mwenyezi Mungu amjalie Al-Rahma, hatuna cha kumlipa ila Mwenyezi Mungu atamlipa. Ndani ya kuja kufungua kisima, aloomba kisima hapa nimemkuta hayupo kwa sababu yeye yupo ng'ambo ya pili, mto umejaa maji. Mvua ya juzi jana, kwa hiyo imenyesha maji hapapitiki, kwa hiyo kashinda kupita, tumeshindwa kumpata. Kwa hiyo tumeona tuje tufungue kisima chetu namba 32. Mwenyezi Mungu amjalie Rahma, na pia tunawashukuru sana Al Wadood. Mwenyezi Mungu amjalie Al-Rahma, hatuna cha kumlipa ila Mwenyezi Mungu atamlipa. Na taasisi ya Al Wadood Mwenyezi Mungu aijalie kwa kutuletea Tabora maji. Mwenyezi Mungu anajalia Al Wadood ikiongozwa na shehe wetu Abdul Kadir Jawazani. Mwenyezi Mungu awalipe duniani na kesho. Shukrani.
Mimi Mohamed Juma, mzazi wa Juma, aliyoomba kisima ni mtoto wangu, mimi ndio mzazi. Kwa hiyo yeye yuko ng'ambo, mvua imenyesha, mto umejaa, kashindwa kufika. Mimi ndio namwakilisha, mimi mzazi. Natoa shukurani za dhati kwa kutuchimbia kisima. Mungu awajalieni.
Takbir. Al-Fatiha.
Amina.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim. Mwenyezi Mungu awajalie Al Wadood na wadhamini wote waliochangia kuleta huduma ya maji katika kijiji cha Kalemela. Hatuna cha kuwalipa ila Mwenyezi Mungu atawalipa.
Kwa jina naitwa Betha Simon Kalolo, nilikuwa naomba maji ili tupate huduma ya maji kwa ukaribu, kwa sababu sisi tunasumbuka sana kina mama maji ya mbali. Tupo katikati ya mto, hata mnaponyesha mvua hata kuja kuchota maji huku ni shida, tunakunywa maji machafu.
Kwa jina naitwa Halima Sale Nasa, mwakilishi wa Al Wadood kutoka Tabora, na nimekuja kufungua kisima chetu namba 32, na Mwenyezi Mungu amjalie Al-Rahma, hatuna cha kumlipa ila Mwenyezi Mungu atamlipa. Kama tulivyosema awali, aliomba kisima hakuweza kufika, sababu hapa tumeweka katikati ili watu wa hapa wapate na huku wapate. Sasa katikati yao kuna mto, kwa hiyo maji yamejaa na wameshindwa kupita. Kwa hiyo tunaomba radhi kwa tukio lililojitokeza. Shukran.